Kabisa twende alipo mwenzangu Collins Shitiabai, ambapo ana taarifa njema tu kwamba Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Amref wamepania sasa hivi kuanzisha usambazaji wa dawa za magonjwa ya kichocho na minyoo. Tufahamishe mengi kuhusiana na hilo, Collins Shitiabai.
Rashid, ni mradi ambao unalenga kaunti nne katika eneo hili la magharibi mwa Kenya, kaunti za Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega na Vihiga, ili kuhakikisha kwamba watoto ambao wanaugua maradhi yanayotokana na mchanga ama uchafu kutoka kwa mchanga wanakabiliwa katika eneo hili. Na wameanzisha mikakati pia ya kuhamasisha umma kwamba dawa zipo na ipo haja pia kwa wale ambao wanaugua ugonjwa huo ama kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata matibabu na kuwapunguzia dhiki. Hapa ninaye afisa wa Amref. Hebu tuambie, je, ni kwa nini mnalenga, karibia tu, ni kwa nini mnalenga nini yale nini hizi maeneo haya ya kaunti za Trans Nzoia, Bungoma na Vihiga?
Kwa majina naitwa Florence Wakesho, nafanya na Wizara ya Afya, kitengo cha magonjwa pengine tutasema yamesahaulika ama yametengwa, neglected division of vector-borne na neglected tropical diseases. Kwa nini basi tunalenga haya maeneo? Kwa sababu tuliweza kufanya survey ambapo tuliweza kupata kuwa ugonjwa umedhiri zaidi upande wa Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega na Bungoma. Na hivyo kama juhudi ya serikali ni kuhakikisha kuwa tumeweza kupatiana matibabu na kuweka mikakati kamili kuweza kuzuia ama kupunguza haya maradhi eneo hizi. Na juhudi zenyewe ni kuwa ya kwanza kabisa ni kuweza kupatiana madawa kwa bure ambayo pia yamedhaminiwa na serikali kuu ya Kenya, na pia tuko na washirika kama Amref na EndFund ambao tunafanya kazi pamoja na hao. Na sababu kubwa pia tunafanya hii kazi ni kwa sababu pia tunataka kuhusisha sana na kufanya kazi na serikali gatuzi ya Vihiga, Kakamega na Bungoma ili tuwezeshe ku expand our interventions kwa kila mahali na kwa kila mtu ambaye anahitaji haya matibabu. Kwa hivyo matibabu itakuwa kupatiana dawa ya minyoo, basi tutaweza kupatia wote walio kwa hizi eneo ambayo yameathirika, na hayo ni madawa ya bilharzia na pia minyoo ya kawaida.
Ni asilimia ngapi ambao wameathirika?
Hapa tunaangalia karibu asilimia milioni 1. Tukiangalia hapa tuko na 25 wards, na katika 25 wards tulipokuwa tukifanya survey tulipata 22 out of the 25 wards, they are very endemic and they need interventions.
Je, utuambie, licha ya kuhakikisha kwamba mnapeana madawa kuzuia ugonjwa huu, watu wanafaa kufanyaje?
Watu tunafanya mikutano, alafu tunaenda kwa mashule na tunatuma watu wetu wa afya wataenda kwa vijiji ndio watu wajue wapate hii madawa kwa sababu matibabu ni bure.
Mnalenga watu wangapi katika matibabu haya? Tunaambiwa wakati.
Sana sana tutaanza na mashule, lakini tunataka kulenga kila mtu kwa hii kaunti kwa sababu tumekuja kugundua hata watu wazima wako na hii minyoo na watoto pia.
Ni baadhi ya mikakati ambayo imewekwa na shirika la Amref na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na maradhi ya kichocho na minyoo katika eneo hili. Mwenzangu hapa Tony Kadenge ananiambia kwamba kichocho pia jina lingine ni kisonono cha damu. Sijajua kama Rashid ni neno halisi ama nini. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.